Bali na watu washakaa, kwa sababu siku moja kwa Allah ni kama miaka 1000 hapa tunatumia duniani, lakini kule mbinguni ni miaka 50,000.
Kama miaka elfu moja.
Kwa hivyo umekaa hapa 30 years hakuna kitu umekaa.
Hata hujabaka umekaa tu second.
Hata sio 1 hour.
Na wewe unalinga, unajiona wewe ndio boss. Allah amekupatia 40 years, unaona wewe ndio kusema duniani, na hata hiyo 40 years ambayo uko nayo hapa duniani haijamaliza sekundi 10 katika kipimo cha Mwenyezi Mungu. Wewe mwanadamu una nini?
Subhanallah.
Ndio Allah anasema inna linsana lirabihim lakanud, hakika mwanadamu ni mwenye kumkanusha tu Mola wake, lakini hana lolote.
Na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa.
Na kitani safi, na alikuwa akila siku zote kwa anasa.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro
Na maskini moja jina lake Lazaro.
huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi.
Ndio huyu Lazaro alikuwa na vidonda vingi.
Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaangukayo katika meza ya yule tajiri.
Alafu awamu ya pili tutakuwa tunakupa fursa wewe msikilizaji uweze kuuliza maswali yako moja kwa moja bila kupoteza wakati. Ni wakaribishe mashehe wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wala alihi wa ashabihi multada. Kwanza tunamshukuru Allah jala jalali, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya na nguvu tukaweza kurejelea tena katika studio hizi za Iqra ili kuweza kumtangaza Allah pamoja na mtume wake. Na kama ulivyosikia kwenye studio leo kuna Ustadhi ISHAQ Sasaka na pia tuko na msomaji wetu nambari 2 katika Twahidi Islamic Preachers ambaye si mwingine ila ni ambaye mnamfahamu kama cameraman, anaitwa Hussein Mwenja. Wasalimie wasikilizaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maana yeye sio cameraman haswa, ila yeye ni katika wahadhiri na pia ni katika wasomaji wakubwa wa hizi vitabu wa comparative religion. Ama mada ya leo itakuwa ni mada inahusiana, imebeba mambo ya kufa, adhabu ya kaburi, ufufuo na kina nani wataingia katika pepo ama paradise ya Mwenyezi Mungu. Maana kama tunavyojua ni kwamba wengi wamekuwa na maswali wakituuliza, oh, mbona tunasikia Waislamu kule peponi sijui watapewa mabikira sijui 73. Mtu anaona kama ni ajabu sana, ama anaona kama ni kejeli. Anaona hili jambo haliwezekani. Anasema hii jambo ya kupata mabikira 73 vipi? Hiyo ndio starehe bana. Ukisikia malipo mema, Mungu anafanya vile anavyopenda na Mungu haulizwi. Kwanza, kufa ni haki. Hilo lazima kila mwanadamu afahamu, kifo ni jambo la haki na lazima kitamfikia yoyote. Na pia lazima tufahamu kwamba kuna kiama, kuna siku ambayo ni siku ya ufufuo ama siku ya kiama. Ni katika nguzo za imani za Uislamu ama nguzo ya imani ya Uislamu mojawapo ni kuamini ufufuo ama kuamini kiama. Kuna siku ambayo wema watalipwa kwa wema wao na wabaya watalipwa kwa ubaya wao. Na ndio nakuta Mwenyezi Mungu hatesi hapa duniani, ametupatia dhati kitu kinachoitwa free will. Lakini kuna siku ambayo kando na hii, unajua wengine husema kiama ya mtu ni ile siku ambayo yeye amekufa.
Anakufa. Aiyo.
Lakini sio vile, ni kwamba kiama kuna siku ambayo itasimama, watakufa wote duniani.
Itakuwa ni siku ya kisimamo hiyo.
Kisimamo.
Aiyo.
Yaani haitakuwa ati kafa Huseini peke yake ati ndio anazikwa, kitakufa chochote kilichoko mbinguni na ardhini, ila aliyowachagua Mwenyezi Mungu.
La.
Hebu tuanze mada katika kitabu cha Qur'ani 67 aya 26.
Swadakta kabisa.
Naam, aya 26.
67 26 Al-Qur'anul Karim.
Haya ni mafundisho ya kipekee unayoyapata kwa wahadhiri wa Twahidi Islamic Preachers hapa, ikiwa leo tunakufundisha mafundisho ambayo ni haki ambayo lazima itatimizwa na Mola wako. Mwenyezi Mungu anasema alladhi khalaqal mauta wal hayata, aliumba umauti na akaumba uhai.
Liyabluwakum.
Kwa hivyo kifo, umauti, unajua watu wanasemaga shetani ndiye anaua, ama shetani ndiye anasababisha kifo.
Ndio anasababisha. Ndio.
Sababu ya kifo ni Mwenyezi Mungu, na ameleta kifo iwe ni mtihani kwetu. Hebu twende, hiyo ni Suratul Mulk aya 27
Safi kabisa, ninayo hii hapa inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
26.
26 inasema, sema ujuzi wake uko kwa Mwenyezi Mungu.
Ujuzi wa kiyama, ukisikia ujuzi wake sio ujuzi mwingine isipokuwa ujuzi wa kiyama uko kwa Mwenyezi Mungu. Naam.
Inashuka na kusema, na hakika mimi ni muonyaji tu.
Na hakika Muhammad ni muonyaji tu, yeye kazi yake ni kuonya, lakini yeye Muhammad mwenyewe hajui kiama kitasimama lini.
Sallallahu alayhi wasallam.
787 hakuna. Hii ni siri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameweka kiama kuwa ni siri, ujuzi wake uko kwa Mwenyezi Mungu peke yake. So ukisikia mtu anajua siku ya kiama itakuwa siku fulani, basi huyo ni Mungu. Na ukiangalia hakuna ambaye anathibitisha ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani siku ya kiyama ni siku gani. Twende.
Inasema hivi, wanakuuliza juu ya saa hiyo, yaani kiyama.
Mwenyezi Mungu anasema wanakuuliza wewe Muhammadi juu ya saa hiyo, yani juu ya kiyama.
Sallallahu alayhi wasallam. Kutokea kwake kutakuwa lini?
Watu walikuja kumuuliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiki kiyama kitatokea lini?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kutokea kwake kutakuwa lini?
Yaani elimu yake au kuja kwake iko kwa Mola wangu tu.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema elimu yake au kuja kwa kiyama iko kwa Mwenyezi Mungu tu, iko kwa Mola wetu tu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anajua kiyama. Kuna wengine wanasisitiza na kusema Yesu ni mjuaji, Yesu anajua siri, Muhammad hajui siri.
Ewa.
Tuulize wewe Yesu, na wewe una habari za kiyama? Watu wanasema wewe ni Mungu, unajua kiyama? Maana tunasikia mwenye kufahamu na kutambua na kujua siku ya kiyama ni lini ni Mwenyezi Mungu peke yake. Je, wewe Yesu unajua kiyama kitakuwa lini? 24:36 kitabu cha Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo 26
Ndio 24:36
24:36.
kitabu cha Mathayo.
Haya, inasema hivi, walakin habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae,
Naam. Walakin ukisikia siku ile ni kama hivyo hivyo Qur'ani inaiita siku ile ni siku ya kiyama, hakuna aijuae habari ya siku ile na wakati wa siku ile hakuna aijuae.
hata malaika walioko mbinguni,
Hata malaika wenyewe, mkubwa wa malaika Jibril alayhi salatu wasalam hawezi kukuambia kiama kitakuwa lini. Hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu.
wala mwana,
Wala Yesu mwenyewe kwa mujibu wa Biblia hapa anajiita mwana. Mwana mwenyewe hajui kiama kitakuwa lini.
ila Baba peke yake.
Mungu peke yake kwa mujibu wa Bwana Yesu, yeye ndiye anajua siri ya kiama. Yeye ndiye anajua kiama kitasimama lini. Na kiama ndugu yangu ni msuko mkubwa, habari nzito.
Habari nzito ile.
Lakini utasikia mtu anaiba kiama jikolokela, kiama jikolokela. Sasa kiama kikakuchukia wewe. Kiama, anayejua siku ya kiama ni Mwenyezi Mungu, na habari za kiama ni habari nzito, ni habari ambazo ni nzuri kwa wazuri na za taabu kwa wabaya. Marko 13:31,
13:31 kitabu ni cha Marko.
kitabu cha Marko.
Swadakta ninayo hii hapa inasema hivi.
Naam.
Mbingu na nchi zitapita,
Mbingu na nchi zitapita,
lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Ndio.
Walakin habari ya siku ile,
Wala, Yesu anasema mbingu zitapita na lakini neno langu halitapita kamwe. Walakin habari ya siku ile, yani siku ya kiyama na saa ya kiyama hakuna ijuae,
na saa ile, hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni,
hata malaika walioko mbinguni, wala mwana, isipokuwa Mungu peke yake.
wala mwana, ila Baba peke yake,
Sasa hapa unakuta kwamba daraja ya Bwana Yesu na Muhammadi katika siri hii ya kiyama inakuwa ni moja.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Muhammadi hajui kiama kitakuwa lini, malaika hawajui, Yesu hajui kiama kitakuwa lini.
Hajui.
So hii elimu ya kiama ya siku kitakaposimama kiama iko kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini kabla ya kiama kisimame, kuna kitu ambacho kinatangulia kiama, ambacho hicho kitu kinatangulia kiama ni kifo. Kabla ya kiama kisimame, lazima kifo kitangulie, lazima kufa. Kufa ni haki. Sasa ananiangalia ninaposema kifo. Wewe mwenyewe ulikuwa kule, wanasema gukua no muhaka tugakua, tutingihota kwiyeheria, no kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, ũkahobanĩrio hana atĩa?
Oma. Ukahofanĩrio hana atia?
Gukua, yani kifo ni haki.
Lakini sasa kufa nashangaa kwa sababu Paulo asema mimi nakufa kila siku.
Eh? Naam. Hiyo wachana nayo, ile ni kifo. Ile kifo kinatafsiriwa mara mbili. Kuna kifo kulala, hapa sio kifo kulala, hapa ni kifo kwa ku.
Alafu na Yesu akasema wacha wafu wakaziki wafu wenzao.
Naam. Hiyo nayo ni kama ilivyosema Qur'ani, wasiokuwa Waislamu ni kama wafu. Ukisilimu ni kama umefufuka. Yaani kama hujui Mungu wewe ni kama maiti.
Aiwa kabisa.
Lakini ukimjua Mungu unakuwa ni kama umefufuka. So kuna watu wanaitwa walking dead men. Kama huna habari za Mungu wewe umekufa, lakini unaonekana kama uko hai.
Alafu najua ni kifo tu ndani ya kifo.
Naam. Naam.
Wewe tumekufa wiki nzima. Sasa kuna kifo cha pili, mtoto mpotevu.
Naam. Naam. Naam.
Kuna kijana alikuwa ni wawili, walipatiwa mali na baba yao.
Alipotea. Naam.
Mmoja akatumia vizuri, mwingine akatumia kwa anasa na akastarehe na nini, ikaenda ikaisha, ikawa
Naam.
Inaitwa kujibamba.
yeye na familia yake hawaonekani.
Yote nimekuelewa, yote sita.
Aliporudi nyumbani wakasema huyu mwanangu alikuwa amekufa na sasa amefufuka.
Naam. Na sasa amefufuka. Yaani Naam.
Yaani alikuwa amepotea na sasa
Na sasa ameonekana.
So hizo ni tafsiri tu za kifo. Lakini kifo mimi ninachozungumza ni hiki kifo cha kuzikwa.
hii kifo chako hiki,
Sio kifo cha kupotea, sio kifo cha kulala, ni kifo cha umekufa na ukazikwa makaburini. Na hiyo ni lazima, ni wajibu kwa kila mtu.
Yaani
Na hiyo mwili ukategana na roho.
mwili ukatengana na roho. Hiyo.
Na lazima kila moja mwili utateganishwa na roho yake.
ile Mwenyezi Mungu anaingia kati ya mtu na roho yake, mara
Anakufa.
Yule mtu anakufa.
anakufa. Sasa hiyo ndio kifo nazungumzia.
Na
Ndio kifo ninazungumzia.
Sasa nimekuelewa sasa.
Na ndio Qur'ani inasema katika sura 28 aya ya 88. Najua wengi hawapendi kusikia mambo ya kifo, maana kifo kinatisha.
ay. Ndio hivyo, maisha ni matamu haya.
Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kifo ni haki, lakini usitamani.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Japokuwa Allah anawaambia Wayahudi, kul ya ayyuhalladhina hadu in za'antum, yani waambie hao Wayahudi ikiwa wanasema kweli, fatamannahul mauta in kuntum ta'lamun, tamanini mauti kama nyinyi kweli ni vipenzi za Allah, kama nyinyi mnajua, tamanini mauti yawafikie.
Tala, Kuntum swadikin.
Lakini Mungu anasema hamutayatamani abadan. Maana mwanadamu maisha haya ya dunia yamepambwa vizuri, yamelebeshwa na Ibilisi mpaka mwanadamu anaona kama ataishi hapa duniani milele.
Yamerembeka.
Lakini tusisahau kwamba ahera ndio bora, hapa dunia ni mapito.
Subhanallah.
Dunia ni mapito. Ndio unasikia kuna yule jamaa anaitwa Johnny Ndongo anaimba anasema, onogegia besa mwili noteli, ona wagitonga wakio noteli, ona wa mutheni wakio noteli.
Noteri wakio noteri wakio noteri.
So ni haki teli otuweke teli, lazima utarudi pale pale, lakini itakuwa lini? Ama kuna watu ambao wanakufa kila siku, kama vile leo unakuta tunatangaziwa, oh, wamekufa watu 5 na corona hapa Kenya, wamekufa sijui nini. Wanatoka kila mtu kwa wakati wake, lakini kuna siku watu watatoka roho wote kwa pamoja, kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Zumar, sura ya 39 aya ya 68.
Na siku yake. 39:68 Qur'ani.
Ndio naambiwa ukiishi katika hii dunia usiishi na kiburi, usilinge, usiishi kama utaishi milele.
Naam. Aiwa.
Ishi duniani kama mpita njia, maana kuna watu anakaa duniani anajiona yeye ndiye boss. Kiburi inamjaa, haabiliki, yeye ndiye kusema duniani. Nani kama yeye? Akijiangalia kwa kioo anaona oh, niko smart, lakini amesahau siku moja atakuwa agaliki, mcho umemmaliza kabisa.
Allah tunusuru na siku hiyo.
Amin, amin. Soma andiko.
Haya, safi kabisa. 39:60 au turudi 28.
28:88.
Samahani.
Niliongea nikaisahau kiasi.
Sawa. Haya, safi. Inasema hivi, wala usimuombe pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine.
Naam. Hiyo ni shirki, imepigwa marufuku. Allah anasema wala usimuombe pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine.
Hakuna aabudiwaye kwa haki ila yeye Mwenyezi Mungu.
Hakuna aabudiwaye kwa haki ila yeye Mwenyezi Mungu.
Kila kitu, kila kitu kitakufa
Kila kitu, kila kitu kitakufa
isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu tu,
isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu tu. Unajua mwanadamu anajisahaulisha sana kuhusiana na kifo, alafu Mwenyezi Mungu akakifanya ni siri, so huwezi kujua itakuja lini.
Aiwa kabisa.
Unaona? Lakini kufa lazima, kila kitu kitakufa, atakayebaki ni Mwenyezi Mungu. Kuna hawa mashahidi wa Jehovah Witness wanasemaga kuna watu wataishi duniani milele, tena wanasema wataigawa hii dunia.
Du.
Mimi waambia basi chukueni Times Tower, chukueni nini, sisi tukiondoka duniani nyinyi gaweni hizo mali zote. Kuna watu na kuna wengine hawaamini ufufuo.
Naam.
Kuna denomination anaamini yeye akifa kama yuko Kenya anazaliwa Idi akiwa kondoo.
Ama panya.
Kama atazaliwa akiwa panya alikuwa mtu mbaya, subua. Unajua pia kuna watu subua.
Naam, ni kweli.
So wewe ukifa ukiwa subua hapa unaenda kuzaliwa Amerika ukiwa panya. Sasa hizi ni itikadi zipo duniani.
Ni kweli.
Watu wako na imani hizi potofu, lakini ukifa unakaa pale kaburini, hakuna kutoka mpaka itakapo pale kaburini kwanza tutaona utatoka lini, na pale kaburini tutaona pana nini. Hebu hiyo ni Qur'ani inasema kila kitu kitakufa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Je, Biblia inasema nini? Watu wataishi duniani ama kuna kuondoka, kuna kufa wote duniani? Isaya 51:6. Tena Qur'ani inasema kila kitu. Hiyo ni kumaanisha hata malaika biguni wanakufa.
Kula shay'in, kila kitu, Aiwa.
Wote, kila kitu chenye uhai, hata malaika wenyewe watakufa. Atabaki Mwenyezi Mungu peke yake. Huyo ndiye kama alivyoianzisha dunia, hivyo hivyo atabaki yeye peke yake.
Wahidul kahar.
Anauliza, wako wapi wafalme waliokuwa wakilinga na kufanya fisadi katika ardhi? Twende.
Safi. Inasema 51:6, inueni macho yenu mbinguni,
Naam. Mnaambiwa muinue macho yenu mbinguni,
mkaitazame nchi chini,
mkatazame nchi chini,
maana mbingu zitatoweka kama moshi
maana mbingu zitatoweka kama moshi.
na nchi itachakaa kama vazi,
Na nchi itashakaa kama vazi.
nao wakao ndani yake
Wanaokaa katika mbingu na wanaokaa katika ardhi
watakufa kadhalika.
watakufa. Hakuna kudumu milele. Watakufa kadhalika. Hakuna mtu ataishi milele. Ukitaka kujua kwamba hakuna mtu ataishi milele, angalia wafalme wangapi wamefika katika dunia, wamepita katika dunia.
Wengi kibao tu.
Hapa kwetu tu Kenya tuko na mfano wa Rais hayati Mzee Jomo Kenyatta.
Naam.
Alikuwa kusema yuko wapi?
Hayupo.
Tuko na Rais Hayati Mzee Moi yuko wapi? Ni nini alikosa katika dunia?
Hamna.
Alikuwa na kila kitu, lakini yuko wapi?
Yuko ndani ya kaburi.
Kulikuwa na wacha Mungu wengi wazuri wenye kusifika, wako wapi?
Wazuri tena. Hawapo tena.
Kulikuwa na wakorofi, waizi wakubwa, wako wapi?
Kina Hitler.
Kina Wanugu,
Kina Wanogo na Wachuchu wako wapi?
Washosho.
Wallahi lazim.
Uwe mwema uwe mbaya, kifo ni haki, na hiyo ndio njia ya kipekee itakayokupeleka kwa Mola wako.
Ni haki yako. Watu wakiandamania, watu wanaandamana leo haki zao, hadi mashoga wako barabarani, lakini hakuna watu wanaandamana haki yetu ya kufa.
Bila kufa huwezi kwenda kwa Mungu. Hakuna mtu anataka kufa, lakini kufa ni haki.
Ni haki yetu hiyo.
Kisha ukifa, kuna haya maneno Waswahili husema, wanasema kwamba adhabu ya kaburi aijuae ni maiti.
Subhanallah. Aijuae ni maiti. Aiwa.
Sasa wengine huona kama ni mchezo, unasikia haya horo. Hakuna kupumzika, kaka yangu, dada yangu, ambaye wewe unatusikiliza hapa katika 95.0 Iqraa FM.
Idhaa iliyo tofauti.
Ukifa kama wewe ni mtu mbaya, subiri sasa kukutana na vijinga vya moto, vita kaburini. Utakutana na mapigo ambayo sio ya kawaida. Unajua wao husema, Waislamu husema, mi leo nitakupatia paka formula uende ukahakikishe ndugu yako ambaye amezikwa huko kwenyu, utajua kwamba anatandikwa ama atandikwi. Kwa sababu hata wazungu walijaribu kutafuta, walijaribu wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadithi maarufu kwamba ima makaburi yawe katika mabustani ya peponi, ama yawe katika mashimo ya motoni.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wazungu walijaribu kutafuta kujua kama kweli haya maneno ya Mtume ni ya kweli, na alafu alisema kuna adhabu pale kaburini, haya maneno ni ya kweli. Walijaribu kuzika maiti wakakonekti mpaka mamashini huko ndani, wakabaki na maearphone eti wasikize kama kuna sauti zitatoka kule.
Wale hawachelewi.
Lakini mwisho waliokuwa wakifanya utafiti ule walikosa paka fahamu, wengine wakawa wenda wazimu. Maana yale sio mambo ya kawaida. Lakini mimi nitakupa formula ambayo haitakufanya wazimu, utajua ndugu yako anaudwa kaburini. Tegea tu hapa hapa, nitakupatia njia ya kufahamu hayo yote.
Hiyo ni maisha ya barzakh. Allahu akbar.
Maisha pale kaburini. Na kuna watu wameishi kama baba yetu Adam, ako pale karibu miaka mamilioni, sisi hatujui dunia iliumbwa lini na Allah.
Alayhi salam. Hiyo
Lakini wale wanajifanyaga wajuaji duniani wanasema dunia ina zaidi ya miaka sijui milioni ngapi. Yaani wale wanajifanya wanajua, lakini anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yaani maisha ya mwanadamu ya kukaa katika juu ya ulimwengu ni
Naam.
ni mafupi.
madogo kuliko kukaa ndani ya kaburi.
Kaburini.
Allahu akbar.
Leo angalia Adam amekaa kaburini miaka ngapi?
Subhanallah. Alayhi salam. Hiyo miaka yote.
Tuseme mamilioni.
Allahu akbar.
Kuna watu walikufa karne zilizopita. Mtu alikuwa miaka yake duniani aliishi miaka 100, lakini kaburini saa hii anagoga miaka 1000 ama anagoga miaka 100,000 ndani ya kaburi.
Mpaka wa leo elfu zaidi.
Mababu zetu,
Mababu wa
Mababu zetu wale
babu aliozaa babu ndio babu akazaa babu, ndio babu akazaa babu yangu, ndio babu yangu akazaa mimi, bado yuko ndani ya kaburi na
mababu.
yuko ndani ya kaburi anasubiri kiama.
sisi tupo. Subhanallah.
Na tena Allah anasema hakiko bali na watu washakaa, kwa sababu siku moja kwa Allah ni kama miaka 1000 hapa tunatumia duniani, hapa duniani, lakini kule mbinguni ni miaka 50,000.
Ambao mababu ni wao. Kama miaka 1000.
Kwa hivyo umekaa hapa 30 years hakuna kitu umekaa.
Hata hujabaka umekaa 2 second.
Hata sio 1 hour.
Na wewe unalinga, unajiona wewe ndio boss. Allah amekupatia 40 years, unaona wewe ndio kusema duniani, na hata hiyo 40 years ambayo uko nayo hapa duniani haijamaliza sekundi 10 katika kipimo cha Mwenyezi Mungu. Wewe mwanadamu una nini?
Subhanallah.
Ndio Allah anasema innal insana lirabihim lakanud, hakika mwanadamu ni mwenye kumkanusha tu Mola wake, lakini hana lolote. Allah anasema kabla ya kufanya Kiburi katika ardhi, kabla ya kujivuna. Unajiona wewe ndiye boss, unaona wale wengine ni takataka barabarani. Unajiona wewe unatembea na Lexus, maskini anapita, kuna maji unaenda umeyakanyaga papu na mumwagia maji, unajiona wewe ndiye boss. Allah anakuambia angalia kile tumekuumba nacho mwanzo, kabla ya kuja kuleta kiburi na kulinga katika dunia. Alladhi, yani anasema amemuumba mwanadamu kutokana na tone la manii, mbegu ya uzazi ambayo ikitoka ni uchafu.
tone la manii,
Sasa
hutaki hata kuiangalia,
hutaki, inanuka. So kabla wewe ulete kiburi, jiangalie mahala umetoka. Yani binadamu ndiye kiumbe, Mungu anasema ndiye kiumbe dhaifu zaidi, lakini muangalie huyu mwanadamu
amezidisha
Hii dunia ile kukusanya mali kumewapabia zaidi. Mtu akipata 100 anataka 200, akipata 200 anataka 1000. Kwani corruption inajazwa duniani na nini?
Tamaa.
Tamaa na kuona kama utaishi dumu milele katika hii ardhi, na hakuna mtu ataishi katika hii ardhi milele. Unachuma mali wakati umekuwa na mrudiko wa mali, unasema utulie ukule. Mungu anasema mpumbavu wewe, nataka roho yako. Unakufa hukukula kile ambacho umeishi kutafuta. Tumsheni Allah subhanahu wa ta'ala.